Mabenge. Hapo ndio nilimblock. Ananitafuta kwa vita za kijinga na mimi no. Hapa TikTok kuna tu watu napiga nao vita, sio hiyo level ya Don King. Sisi kwa sisi, yes, honey, bring your hands. But guys, I am so so happy. I already told you I'm in a relationship. It is not a lie. I am in a very very good relationship. Nico, I am so happy. And it's not like I'm saying this because oh, sijui Nyako ako na baby baby. Nyako ameingia mrengo, mrengo ni yetu. Hata akiwa analeta baby all the time, it is not like tunamjua. Peace Lily jina yake ni nani? Hamumjui. You don't know her at all. Hamumjui at all. All I can say, she's an alumni of Alliance Girls High School. That is all I can say. Yeah. Akili, akili ile. Hey Windrose, ati I'm glad uko kwa Lady J. Windrose alisoma Alliance. Hebu mkome. Sawa. Yeah. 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 Emma Shir pia akwenda Alliance. So if they didn't go to Alliance Girls High School now. Emma Shir is with Emma Shir Vidole. Oh, Emma Shir has such nice fingers. Really? Oh, that's nice to hear. Wait, namjua umjui. Retro, you don't know her. Kapunye. My partner is actually 50. Are you 52 kilos? She's 52 kilograms. Ni kadogo sana. She's not so tall. Yeah, she's around 5'7", 5'8" hapo. Nitafutie. Aki hakuna venye unaweza tafutia mtu. Lazima we ndio mjitafutie. Acha kama ningeangalia watu wa akili kwa bed. Watu wa akili kwa bed. Yes, absolutely. Tall and slim. She's tall, yes. She's not like, I'm taller. Si mimi niko huko 5'9", almost 5'10". So I'm much taller. Yeah. Yeah, but she's very, very slim. Yeah. So ni hivyo, ni mfupi kwako. Yeah, ni mfupi kwangu because mimi ni mrefu. Yeah. Yeah.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Coral amesema, Coral amecheka, amecheka kwanza, alafu nikamwambia she makes a lot of noise and she eats so much food. Coral amesema pana, hataki kelele kwa sababu atalala. Number 2, Nyako atakuja tukulie chakula zetu zote kwa sababu anapenda nini? Kuku. So Nyako is not coming here. But anyway, akuja atuonyeshe nyumba. I'm very sure Nyako, by the way, let me tell you. Very soon, najua, I know why you're not showing us your house that you have already bought in Kenya or the house you're building in Bondo or wherever you're building it. I know why you're not showing us. Kwa sababu unadhani hatuta kugift kwa birthday. Yeah. Kuja tu tuonyeshe nyumba, utuonyeshe na gari. We'll still gift you. Yeah. Alafu guys, wacheni niwaulize magugu. Gugu, yani venye mlinitusi. Venye hao magugu walinitusi na history ya mrengo. Hao magugu nation. Lele mzee, lele sijui nini, lele mzee. Why are you guys quiet and your mom is lele? Sijaona hata comment moja mkimkashifu. Not a single comment. You guys are fakes. Nyinyi ni mafake na mafoni. Magasia matakataka magugu. Fanyeni venye mnataka. Hakuna hata comment moja nimeona. Ona, magugu suddenly love is love. Suddenly love is love. When ni mimi ndio nilikuwa mrengo, mimi Lady J, walikuwa wananikanyaga left right center. Hata huyo Nyako alinikanyaga. Siku hizi love is love. She's Bobo, she's happy. Mimi sikuwa happy kwa mrengo. Niliwaambia siko happy. Ali Samsons. Hey. So I'm still not forgetting. You guys are really, really, nyinyi, yani nyinyi ni magasia makumba. Yani I just want to punch you guys in the face. Give me just one gugu moja, ni wacharaze, ni wakanyage. Nileteni hata Joy Girl. Nitoe hii hasira yote kwa Joy Girl, initoke. Yani venye watu walinitusi. Guys, wale watu walinitusi bwana.
Siku hizi baby, huyo mama yao ako hapo kwa live yake, baby, baby, baby. So let me get my hanky. Guys, 1 minute, I'll get my hanky. Mnaonanga huyo mama yao, mama ya Google Nation. Baby, yeah, baby, baby. So now, do we close the live, baby? Baby. Ati, baby, oh, alafu sijui, I don't know that I had my ears. I think I had my ears or what, because to be honest, I go sometimes to watch Nyako nikiwa na pseudo yangu hiyo hiyo yenye mi hutumia, but tangu juzi aka nini, aka expose pseudo yangu, ni kama aliblock hiyo pseudo. Alienda aka expose pseudo yangu huko kwa Captain Maggie, waelewa hiyo kadot yenye iko na profile picture red. Sasa sijui kama hii pseudo alienda akaiblock kwake, I don't know. So kuna venye I'm not even, Joy Girl yuko hapa. Joy Girl, nitakuchapa kofi because you guys used to abuse me. Siku hizi mama yenyu ako na baby, baby ni mwanamke, hata muambii chochote. Okay? So that is why I'm looking for a Google Nation. One, two. Alafu mimi na yeye hapa tu kwangu. I want to punch in the face mpaka kieleweke because I'm tired. But anyway, so I don't know whether hiyo pseudo yangu iliblockiwa. Kwa siku hizi I have to use my daughter. My daughter has an account that I use. Sasa lazima niingie na hii account yangu. Na hii account yangu kila mtu anajua ni account yangu. It used to be Lady Jacqueline backup. Mtoto wangu akaichukua, sasa ika change. So everyone knows that is my account. Sasa juzi nikaingia kwa hiyo live yake na hii account. Oh, Lady J, tumekuona hapo umeingia. Sasa kaa kwa kutulia. Mtu ashaandika kwa comment section. So I cannot even get in there and listen like everybody else because people will know I am listening. Waelewa? Like ni kama wamelipwa pesa ili wachungulie kama pseudo ya Lady J inaingia kwa live. Na nikiingia hivi ndio hiyo wameshaanza. Hata penye siko, Lady J, oh Lady J, juzi nikasikia akisema sijui nini kwa bloggers. Kuangalia comment section kwa bloggers. Ah, Lady J will die today. Lady J will kill herself. Oh my God, Lady J will do this. What's wrong with you guys, Google Nation? Oh, Lady J will explode. But I think it was Lynn Goldridge and apendangi hizo ujinga. Someone was actually busy muting those Lady J comments. I'm sure it was Lynn. Apendangi hizo conflicts za kijinga. But Joy Girl angesema, Joy Girl angerespond hata na laughing emoji. Akisema, "Hey, oh, Lady J will die today." And baby, hiyo ni mama yao ameshasema, "Oh baby, baby, oh baby, baby, I love you so much. Baby, can I play you this song? Baby, oh, this song, which one is the music? Music, ile Lavenda Jajara alisemanga nini? Which one is the musician? Baby, you be 40 or what?" Ameenda kwa zile nyimbo za kitambo, zile kitambo zenye tukwanga tunasikiza high school sisi mashosho, yeah. Asa baby, it turns out baby is also shosho, like, yes.
I'm kind of worried for Reg. Can you
You're worried for Reg. You want us to go get him? Okay, we're gonna get him.
Right.
Just give me about 5 minutes. I end the live. Okay. Sorry, I left my son, guys, at Makini. So I need to go pick him up. Anyway, so guys, so suddenly, hey, wifey, wife. Anyway, so guys, so suddenly, hey, wifey, wifey, hey, I'm telling you. So suddenly, oh, alafu kidogo kidogo wamemtafuta nyimbo ne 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 la la nyimbo I love you, I love you. Yani nyimbo zote ni I love you. Nyako. Nyako, relax. You're not the first one. Yani weche wa kwanza. Yawa. Hey, relax. Unatuwekea pressure mingi. That's number one. Number two, unatubo. Like hivyo unatubo, unatuwekea pressure, unatubo like you know. Yeah. Too much. It's too much now. We are done. We are tired with baby. And we are not even jealous. See, like, it's not like we are Even us, sisi pia tuko na mababy, tuko na wao. But hii yako, eh. Ati sisi tuko sawa. Sisi hatuko sawa, JB. So, Inauma. But then Magugu aliachanga kuniambia inauma. Lady J, inauma. But anyway, guys, so that is it. I just wanted to explain once more. In fact, nimepata simu ya kwamba sometimes hata huyu nini wangu wenyu ananitafutia vitu zenye hazieleweki. Thank you. So kama hiyo yenye alisema ya kwamba anakuja kuishi kwa nyumba yangu, akuje tu awaambie amenunua nyumba wapi. Volume. Volume, volume, honey. Volume. Amenunua nyumba wapi? Amenunua gari wapi? Gari ni gani? Alisema sijui ni kama jana ama leo. Mimi nimepata kwa blogs akiwa anasema anakuja kuishi kwangu. Ati sema Lady J can have host me. By the way guys, niko na mchango. Hebu angalieni platform yangu. Mimi siwezi host Nyako. Niko na mchango nini? Oh, okay, sana. Okay. Tuko loaded. Nimesikia mko loaded. Sisi ndio tumebaki broke. Nimesikia mko na mihela, mko na mawife, mko na mido. Sasa nyinyi ndio mtulete pesa. Guys, I have a mchango tomorrow. Aya, sikiza, hii ndio penye alikuwa na nini?
Hiyo ploti uki Mama Emasa.
Haya, here.
Ama Lady J anaweza kunihost. Lady J si ako na nyumba. Lady J si ako stable.
Tafuta English speaking country ndio usiende home.
Vinembe nyewe wawili.
Sasa huyu Dr. Love shida yake wanga nini, Mungu wangu?
Lady J atakunyonya kineshi.
Ah, tena.
Huyu Dr. Love wanga na shida gani, wadau? Dr. Love wanga na it was not a joke. Anatafuta place pa kuishi. But I don't think anatafuta place pa kuishi. I know she's bought a house already. Akuja tu atuambie. Guys, I just want chai. Tuleteni tu chai. Yeah, we want to know what is happening out there. Sisi tumebaki tu na umbea. Being that we cannot bring our baby. Mimi hata Truth Files. Wewe sitakublock, lakini mtu anaitwa Trends. I'm going to block that idiot. I swear. In fact, ako lucky sana nimemtaja kwa live yangu. Huyo mtu ako na chuki na mimi, sijui nilimfanyia nini. Hata kai Gugu. Yeah? At least Truth Files najua ni Gugu. Ule hata si Gugu. Ule ako na chuki yenye hata ieleweki. Ha? Huyo mtu asijui ni mama mwingine hapo mnono. Kilo sijui 500. Na ako na chuki, nafikiri ni hiyo hiyo weight. Anaona sisi tuko tu hapo tall, slim, you know, tuna add to weight kidogo tukipunguza. Lakini yeye amekaa hapo na kilo. Anyway, acha nisicharaze guys. Siku hizi sipendi violence. Let me just be nice guys. But huyo naenda kumblock. Ni mama mwingine hapo mnono 500 kilos. Akimwa Juma, akimwa Truth Files, ukitaka ma captions tuko. Anyway guys, so nivo. Ingine. Where is your wife? Oh, my wife is here. Oh, guys, let me introduce you to my wife. My person. Mimi, she's not my wife. We are not married yet, but we're gonna get married. She's here. Yuko hapa na mimi. Sawa, yes? Yeah, who is it? Yes, Karen. Oh, okay. Koro, okay. 1 minute. Sijui mtu anaishi Australia, mwingine. Sisi we live together. Check WhatsApp. Okay, sawa. Ni mbaya wakuu. Hiyo vidole ni ya Gen Z. Sio Gen Z, guys. Hiyo ni Carol. No, Carol ndio huyo amekuja akaenda. Having pesa. Vinakaa hivyo vidole vinakaa having pesa. Time will tell. Yes, for us we don't kiss and tell. Hatutasema. Hizo ni zenyu. Underage. Ala. Hizi vidole zinakaa za underage. Hebu honey, spread your fingers here like that. Ngoja, ngoja, ngoja. Unasema uko underage. 17. What? Guys, hizi vidole zinakaa za 17 years. Ukweli? Zinakaa 500 kilos. Hapana. In fact, honey, even 50 kilos.
Guy, ni kadogo. Huyu ako 37, hapana. Yes. Yeah. No, let him finish his assessment. The school is gonna call me. Let him finish, please. Yeah. Let him finish, Mama, please. Aki Coral misses our son, our boy. Our boy is back in school anafanya assessment. Ana miss. Eh? Ati ni Dula. Wanasema ni je. Iteni Mosiria underage huyo. Guy. Guys, hapana. Haiko underage. Wanasema ni Dula. Ati ni hii na hii watch ya mwanamke. Na hii watch ni hii. Ni watch tu ni kubwa lakini ya mwanamke. Guys, ati una force. I wish I was. I wish ningekuwa na force. I wish I was. Guys, when I actually made the announcement quite a while back, vidole ni za mtu mrefu. And are you tall? She's not, she's tall but not so tall. Lynn, she's got long fingers, yes. She's a finger model as well. She's a hand model, guys. Show off. Salamu zako. Yeah. Imagine unasema okay, oh Jesus. Ati Okari. Guys, surely. Guys, you guys know I can never meet that woman Okari. You guys know that. Hebu wacheni kuniharibia ndoa. I swear to God. Mnaniharibia ndoa na hizi stories. Queen Super, unajaribu kuniharibia. Ako 20 years now. She's in her 40s, guys. Si mtoto mdogo. Yeah. She's in her 40s. Ama ni Emma, Emma mgani? Guys, which Emma? Guys, I don't, mimi silambi matapiko. When I'm done with a relationship, I'm done. I don't go back. Sawa? Kwa hivyo msija, in fact, looking back, hey, I sold myself like, nilirudi chini sana. Ah, siwezi rudi huko. I can't. All I can say ni I'm in a very good relationship. Yeah, huyo ni Chichi wa Mkamba. Huyo ni Chichi wa Mkamba. Ha! Chichi wa Mkamba ni yule msichana mnini mwenye ana date Mkamba. Yule mrefu mwenye tukutana juzi. Sina ni mtoto. Sasa huyo nitampeleka wapi? Tunaweza hata reason. Queen Super, these people don't know me. Oh. Ati Don King. Don King hata ako blocked kwa account yangu. Nilimblock. Niligundua kwamba ananitafutanga kwa vita za kijinga. Nikamblock. Mnakumbuka siku ile alikuja kwa sijui live ya nani? Sijui ilikuwa FYP, akacharazwa akadropiwa kama burukenge. Hapo ndio nilimblock. Ananitafuta kwa vita za kijinga na mimi no. Hapa TikTok kuna tu watu napiga nao vita, sio hiyo level ya Don King. Sisi kwa sisi, yes, honey, bring your hands. But guys, I am so so happy. I already told you I'm in a relationship. It is not a lie. I am in a very very good relationship. Nico, I am so happy. And it's not like I'm saying this because oh, sijui Nyako ako na baby baby. Nyako ameingia mrengo. Mrengo ni yetu. Hata akiwa analeta baby all the time, it is not like tunamjua. Peace Lily jina yake ni nani? Hamumjui. You don't know her at all. Hamumjui at all. All I can say, she's an alumni of Alliance Girls High School. That is all I can say. Yeah. Akili, akili ile. Hey Windrose, ati I'm glad uko kwa Lady J. Windrose alisoma Alliance. Hebu mkome. Sawa. Yeah. Emma Shir pia akwenda Alliance. So if they didn't go to Alliance Girls High School now. Emma Shir is with Emma Shir Vidole. Oh, Emma Shir has such nice fingers. Really? Oh, that's nice to hear. Wait, namjua umjui. Retro, you don't know her. Kapunye. My partner is actually 50. Are you 52 kilos? She's 52 kilograms. Ni kadogo sana. She's not so tall. Yeah, she's around 5'7", 5'8" hapo.
Nitafutie. Aki hakuna venye unaweza tafutia mtu. Lazima wewe ndio mjitafutie. Acha kama ningeangalia watu wa akili kwa bed. Watu wa akili kwa bed. Yes, absolutely. Tall and slim. She's tall, yes. She's not like I'm taller. Si mimi niko huko 5'9", almost 5'10". So I'm much taller. Yeah. Yeah, but she's very, very slim. Yeah. So ni hivyo, ni mfupi kwako, yeah, ni mfupi kwangu because mimi ni mrefu. Yeah. Yeah. Sasa ni hivyo. Tuone sura mwezi. Hamtaona sura. Hamtaona. That is the only thing. And mimi hizi vitu za kuanikwa TikTok, mimi nilianikwa. I never planned on ever TikTokers knowing whom I was dating. Mimi nilianikwa. Na nilianikwa na Muganda mwenye hana akili. Muganda mjinga, yenye hata spelling hajuangi kuspell. Hata kizungu hajui hata ABCD. Huyo ndio alikuja lady, mimi nilianikwa hii TikTok. These are things I never planned on talking about on TikTok. You understand? So I can never forget. Karwa Okari huyu, ati Karwa Okari huyu. Si alienda akaambiwa huko na Dula, ni rafiki wa Dula. Dula akaenda akamwambia, akaja akafungua bonge la live. Aki mimi hapana. Mimi namchukia mpaka wa leo. Namchukia sana huyo msichana. I don't like her. Ah, hapana, siwezi kukuchukua. Mmoja anasema nichukue mimi. Do you know, it's my partner showing me some of your comments. I'm with someone, guys, and this is my forever love. I will never be with someone else. Yeah? I will never be with someone else. Will you ever post her? Never. No, sitawahi. Sitawahi. Yeah. Sitawahi post. But we are going, maybe I'll post one of our pictures za kuoana. Hiyo maybe nitapost moja. I'll see. So I'll post one picture. Yeah. Ni man ama woman. I date women. Yeah. Mick K, I date women. I thought Gigi loves you. No, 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 no. Nitaangalia kama ati huyu ni mtoto wako, acha kutupima. No, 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 no. My children are in England, wako hapa. Ndoa ni lini? Very soon, Roundy, very soon. Ndoa ni very, very soon. Tutakuwa. Roundy akiniuliza nakubali. Aki King Master na ni co-host Mungu wangu na mimi niko kwa chai zangu. Guys, mimi hao watu wa co-host Mungu wangu. How is it in oh, how is it? How is it? Emashichi tapping and deleting. I tap to I could delete. I sure. That is a bad past. That is a horrible past. Yes, I did. I date women, Ramona. I've always dated women. Yeah. Hutaki a man never. Napeleka wapi? Na nitaficha mwanaume wapi Mungu wangu? Jesus, nijikute. Gawe. How is it? Very good. How is what, by the way? How is what? Life? Very good. Very good. Nimtafutie kamoja. Nitafutie kamoja hapana. Guys, when it comes to relationships, you find your own person. Okay, you meet your own person. And by the way, gender is just that. It is just gender. I swear to God. Hiyo wanga tu hapo gender. But it does not mean anything. Yeah? It does not mean much. So ni hivyo. I'm happy for you. Thank you, Liquid. Yeah, wapi sasa? Oh, yeah. Comments, maswali, maswali, comments, anything. Alafu ni tufunge live. And guys, I have our community schools. Tuko na mchango kesho to support our community schools. TikTok ndio imenisaidia kwa shule zangu for a very long time. Tafadhali mkuje. Our head teachers will be here. Muwasaidie kesho. Thank you. Thank you. Mkuje, tuko na mchango, wako na mchango kesho hapa kwa platform yangu. There are some bills they are trying to pay. And we just need a bit of support. Okay. The head teachers will be here. How was it? How was what? Guys, how was what? Watu changa bado. Ambia babe akupe pesa. Hapana. Ye hana do kama nini? Kama baby wa Australia. Honey, do you have money? Honey, do you have money? Anacheka.
We can sell the
Tunaweza uza si nini? Sir, we can sell the watch. Honey, how much would we sell this watch for? Hmm?
Amen.
How much would you sell it for?
Amen.
How much?
Amen.
1M.
Are you serious? Mpaka nimeandika. Queen Super nimeaibika. I wish singeuliza. Guy, hii saa tunaweza uza milioni 1. Guy, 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 Mungu wangu. No, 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 hebu toa hii saa kwa kamera, mkono yako itaenda. I didn't know how much it was. I didn't know. So, but guys, sisi hatuna do. Sawa. Mrs. Van, nice to see you. Sisi hatuna do, guys. Ni baby, baby, baby wa Australia ndiye ako na pesa. Sisi hatuna. She's laughing. Anacheka. Anacheka. Aki ako amused sana. I don't know why. Yes, Queen Super, that's true. Yeah, I know it's an expensive watch. I know that. But nivo, Queen Super, sisi hatuna do. Imagine nimesema sisi hatuna do, ameanza kucheka. Hey, hey, ni kabila gani guys? Ebu, those who know the people where I date from, waniambie ni kabila gani? Ebu mguess, mtu guess. That's a very good question. Ni kabila gani? Because I date people from a certain region of Kenya. No, I've never dated a Luo. Mm-mm. No. Coasty. Yes, from the coast. From the coast. Thank you. Yeah, she is a Taita. Ni Mtaita. Sawa. Sio Mgiriama, ni Mtaita. Ni venye tu jua ya Kisumu ishamchapa, but honey, you know you're turning dark. Tutakurudisha Mombasa. She's a Taita, guys. She's a Taita. Thank you. Yeah. So nivo tuone hapana. I'm not, yani, you know what guys? Kitambo nilikwanga napenda kuprove point. Kai, ay, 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 ay. Saizi hata ningeshawa nini? Kisa, jamani, Argentina, are you serious? Ati atakuroga. Hadi nyinyi wachawi huko kwenyu. Mnaroga watu. Anacheka. Kabisa Queen Super. Ah, kabisa. Yeah. Ai kabisa. Lazima. Hey, TikTok. Ai, I can't. Hata zile kuna tu thing, something about TikTok that hey, yeah. You bring your person on TikTok ama mnanikwa TikTok. That is it, you're done. That is it. Yeah, that is it, you're done. Ati awaogangi. Jesus. Kwani hamna maji huko nini? Anacheka. Kwani Wataita waogi? And the way my partner is clean. Hebu mkome jamani. Venye huyu ni msafi. Ah, mi ndio nilimpata Mtaita msafi. Si Mwakio ni Mtaita. Si Mwakio wanga tunaona akioga hapa tu. Hebu semeni ukweli. Ah, anajiita aje TikTok? Hakuna. Haiko TikTok. Haiko TikTok, guys. She's not a TikToker though. She's not a TikToker. Though she's nimempatia simu ana watch hii live na simu ingine, but she's not a TikToker at all. Unajua kuna watu wengi hata wajuangi hii TikTok iko. They don't even know there is TikTok. Ndio anaoga sana Ukari. Si nimesikia Ukari aogi. Si nimesikia Mwakio akiwa akimcharaza kule. Nimesikia amecharazwa sana lately ya kwamba aogi ananuka. Nimesikia hivyo. Thank God sikuwahi mkutana naye. Thank God. Jesus. Anyway, to focus. But anyway guys, ni hivyo. Alafu Queen Super. Queen Super, hata wewe umepatana kwa hizi machai. Yaani nilishtuka nikisikia kwa recording huko kwa bloggers. Alafu anga Queen Super akaingia akashika nani mguu akamshika sijui nini aka Queen Super, is it you?
Yani ni wewe tu Queen Msupa mmoja mwenye namjua. You know, I'm still shocked. Niko shocked mpaka wa sasa nashangaa, ai, ama hizi vitu ni jokes. Wewe nitakutana na wewe ndio utaniambia penye ukweli iko. We'll sit down for coffee one day, you tell me. I miss you too, Nelly. Nice to see you. Yeah. But anyway, to each their own. Mimi, people, yeah, people, you do whatever you wanna do for your life. Like, live your life the way you wanna live it. Let nobody, yani hakuna mtu anakupimia hewa. Humble me sasa mama, nice to see you. Hakuna mtu akupimia hewa. Live your life the way you wanna live it. Okay, be bold with the choices you make as a person. Unaona mimi sasa, bibi yangu ako hapa anaishi na yeah, oh my God, oh my God, I'm so happy. So anaishi na mimi hapa, tuko, we do everything to, yani tuko tu hapa, tunaishi tu maisha yetu. Hakuna, no one is bothering me. Hakuna mtu ananibother. Anaishi tu, I'm just living my life. You know, like I'm so contented with my life. You understand? So hapo wewe utakuwa umejikaza, huwezi fanya hii, huwezi fanya hii. Na imagine society, life is going on. Nobody cares. Life ina continue. Yeah? She's supposed to marry you. No, I will marry her, Retro. Mi ndio nitamuoa. Sawa. Yeah. So nivo, so we are just living our lives. And these days you can just shut the life, the world away and just focus on you guys. Siku hizi I don't come live much. Why? Because niligundua ya kwamba you spend so much of your energy online. Yeah? You are focusing on Anita, we what opinion? This is life, Anita. This is, hii ndio maisha. Waelewa? Hizo zenye bado mmezubaa mna wonder, oh my God, I can't believe Lady J amefanya that. This is life. You know, you'll be there sitting on the sides, judging other people, the way they live their lives, when in actual fact, you should be focusing on your own life. Focus on what makes you happy. You understand? Focus on your family, your children. Right now, my son is at school, anafanya assessment ya kuingia shule. You know? Imagine. Mimi hizo ndio na focus nazo, watoto wangu. Mwingine ako huko kwa bedroom anasema anataka sana kwenda kuchukua brother yake turudi home. You know, want to go pick him up. We come back home. Aki King Master na niko host guys. Lakini mimi niko na zangu bwana. Guys, aki ambieni King Master niko kwa chai zangu aki. Yake, I don't wanna co-host. Ati nijikoe kama second yawa. Guys, like it, mimi, my life, my love is so genuine, so honest. I cannot love two people at the same time. Siwezi. Yangu sio performance. Yangu sio kuperform kwa social media, hapana. Yangu ni ile real. King Master alipigwa kofi na Okari. Ebu ask him. Na I don't wanna know. Hizo ni zao. Aki, I swear I don't wanna know. I don't wanna know. Hata inihusu. Yani I'm not even, yani chai kama hiyo hata I don't wanna know. Like why would I wanna know? Why na wapigane huko? Like mimi niliwaambia kitambo Okari ni kachokora. Na you guys thought she was some big shot wenye ako na pesa mingi. No, she's not that, you know. Ni kachokes. Na niliwaambia na mku. Okay. Aya. Guys, tunataka kwenda kule kuchukua mtoto wetu wako shule.
I'm too worried for him.
Sawa. You're worried for him. Yeah.
He's maybe finished and he doesn't know how to tell.
Tell someone. Yeah, so he may have finished now, yeah? Okay. Guys, wacheni sisi tuende. Tunaenda kuchukua mtoto wetu kwa shule. Yeah, alikuwa anafanya assessment za shule. Ni kama saizi atakuwa amemaliza, si ndio? Honey, we go?
Yeah.
Yeah, we go. Okay. Guys, nawapenda sana. Kwaherini, kwaherini, but my advice is very simple. Nyako, if you can, please stop talking. Because ulianza tu kidogo kidogo, ukaanza kuvolunteer information kidogo kidogo. Right now it's getting out of hand. You're giving people too much information about your relationship. Trust me, we are all in those relationships. Sisi sote. Yeah? It makes sense, parties. I'm telling you. I'm telling you. Either you give people everything. Ndio huyo Nyako amekuja na account ya Captain Maggie. Either you tell everyone, Captain Maggie, nice to see you. Either you tell, hi, guy, ndio huyo. Hi, Captain Maggie.
Kai, ni yeye kweli ama ni Nyako? I know Nyako may work with that account. Congratulations. Kai, amekuja kwa hii live, Mungu wangu. Imagine amefly. Ni kama amemwambia enda kule, huyu ananiongelelea. Nyako amemwambia kuje. Jesus. No, I'm not, I'm going. Bye. Guys. Huyo ndio bibi yake. Amekuwa ameni block for so long. Ni kama ameambiwa ni unblock. Ah, siwezi. Atiengelea kumwongelelea. Siwezi. Sitaki hata feel ka special. Nyako pia yuko hapa. Nyako ndiye amemwambia kuje. Ah, usikize venye namwongelelea vibaya. Yeah? Keep your relationship out of TikTok. There is information you don't need to tell people. When you're getting married, where you're getting married. No one needs to know that. Yes, honey. Yes, we're going. All right.
Someone can't be still working from 12 For 2 hours.
all that time, isn't it? Yes, yeah. It's all done. It's all done.
Let's go. Let's go. Let's go.
Okay, Kat and Maggie, I thought you blocked me a long time ago. I used to follow you and then I was blocked. How come I'm unblocked? But anyway, congratulations. Guys, I have to end the live. I have to end the live. But anyway, let no one think that we are all not in relationships. We are. We are just keeping it low key because we've been here. Waelewa, we've been here, guys. We know TikTok. We've been here. Keep it low key. If you want it to survive, keep it low key. But anyway, guys, bye bye. Bye bye. Mimi hii ndio relationship yangu ya mwisho. Na mtaita ya mwisho. Ya mwisho. Ndio sababu siwaambii jina yake ni nani, anakaa aje. Kenye naweza waambia ni ya kwamba ameenda Alliance Girls High School. Maybe naweza waambia ya kwamba alipata marks ya juu kabisa kabisa, ya mwisho kabisa huko juu. Sitawaambia ni mwaka gani, lakini ni mtu mwenye ako na akili. Alipata 100% marks. Sasa mnajua hiyo ni grade gani? Subject zote ni grade moja. Hiyo pekee nitawaambia. Very, very smart. But nivo, other than that, kwa field yake yeye ndio mwanamke peke yake. Hakuna wanawake huko. Yeah. Ako na akili sana. That is all. But beyond that, I keep it. You had five relationships, were they legit? No, no, no. I've only had one relationship here on TikTok. One. Okay? And it was a big mistake. Yeah. How old siwezi waambia kwa sababu mtafigure out ni which year. Unajua top students wa Alliance utajua tu ni huyu. Ni huyu. So hapana, siwezi waambia ni how old na which year. JJN, thank you so much. Ako na pesa, hatuna do. Ni Kat and Maggie ndiye ako na do. Sisi hatuna, tuna hustle. Sawa. Tuna hustle. Yeah. Aya, ati hiyo nina mash. Guys, bye bye. Bye bye, bye bye guys. Bye bye. Bye bye. See you guys later. Wacheni nifunge. Lakini venye nawaambia guys, this is now serious. Allow me to announce again my community project, Jamaa Community School.
Akitaka sasa anaweza kukuja aingie kwa army.
It'll be free for how long?
Hajaingia kwa army Sasa akitaka anaweza ingia kwa army, Air Force, aingie kwa Coast Guard, aingie kwa Navy. Sasa alafu kuna Marine Corps pia. Sasa every different, sasa anaweza upgrade. Hiyo kitu amefanya ni basic training. Sasa anaweza move from that aingie sasa kwa the nini, branch yenye anataka. Sasa huko ndio atakaa 13 weeks ama 14 weeks ama 15 weeks depending on whatever he has decided to do. This is the basic. Unaona vile kuna foundational courses zenye unafanya ndio uingie kwa military sasa vizuri. Yeah, so he can now, yeah, ameingiza mguu sasa, anaweza kuendelea, anaweza choose whatever he wants to do now moving forward. Yes, anaweza kuwa kwa Marine Corps. Yes, ni kama NYS Kenya hiyo. Ni kama NYS ya Kenya. So sasa anaweza move from there, aweze akuwe Coast Guard, aingie kwa Navy, aingie kwa Army sasa, akuwe part of the military army, ama akuwe kwa Air Force, ama aingie kwa Marine Corps.
Lakini tuseme kwa hiyo ya huko US hawatumiki vibaya kama wale wa Kenya, si ndio? We, Service ya Kenya nayo ukienda unatoka. Kazini yangu alienda alikuja na kaka mti, si wanatumika huko maskini. Wa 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 wa.
Yes, you when you go for the basic training, you make a choice where you'll go after that. So basic training ameifanya, but he can now choose. He can either go for Air Force, Navy, Coast Guard, or Marine Corps. But the basic training is necessary for everyone getting into the military.
Okay.
I hope tumeelewana.
Lady, sisi mchezo.
Ni kama nursery lazima upitie baby class, guys. Simu, ai, bado siku hizi kuna baby class. Haki tulikuwa na baby class, guys, na nilipenda baby class. Mlitwanga baby class?
Why? Can never why?
Kenya kulikuwa na baby class. Nilipenda baby class Kenya aki. Hiyo ukiwa baby class kazi yako ni kukula tu na kuchuna watoto wengine.
Enzi za kina Diana kulikuwa na baby class.
I used to like baby class a lot. Sasa alafu from baby class mlikuwa mnaingia wapi? After baby class kulikuwa na play group.
Oh my God.
Ah, alafu nursery. Niko confused. Na pre-unit ni gani?
Wa?
Exactly, Salt Lake. That is what he did.
Hey.
He knew that it was expiring and he decided to get in quickly. That was a smart move. I must applaud him for that. Hakutaka nini, hakutaka maneno mingi na story ya kungoja mtu kwenda kwa interview, mara unaulizwa mulivaa suruali ya red usiku. Hey, hii Amerika inadhalilisha watu jameni.
Wa? Ah, ah.
IQ expired. Nani amekataa eti ya graduate? Kwenda kabisa, useless. We've been here, we've been saying that we are happy for him. What is wrong with you? Why are you coming here to write those comments? Peleka ujinga huko manzi. Ai.
K-Girl ni hapa live, hakuna venye. Hapa hapa tu TikTok.
Yeah, alijua ina expire. See, that is what I told you. Thank you, Salt Lake for that is what, and you know what, he wasn't sure of how wanawake kumrenew kutoa conditions kwa green card yake. Akapiga hesabu akaona vitu ni babaya, akaingia kwa military haraka. That is what he did and that's a smart move. Hapo we have to clap for him.
Tiklip, hebu acheni na Emirates.
Yeah. Yeah, hapo alikuwa very smart. Hiyo ilimsaidia. Si hiyo timing, hii timing inaenda concurrently na ile time maruma zilitoka juu yake. Ebu adini
Na ujue siku hizi umbea imeanza kuingia kwa kichwa. I could be somewhere alafu nikumbuke kitu jamani, nianze kucheka eh? Alafu siwezi ambia mtu sababu sasa ukianza kuambia mtu, oh, nilikuwa live, this and this happened eh? Siku hizi nakwambia natoka tu hivi. Kwanza jana nikiwa town nilijipata nacheka, alafu nile kitu unaikumbuka like oh my God, hata sitaki. Umbea imeanza kuniingia,
hizo weeks zinaingiana.
Yeah. Definitely he was
Yes.
imeanza kuingia kwa damu.
Yeah.
he's been gone for about 2 months. And you know what?
Yeah.
Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa ya immigration.
Ya watu maliti ugonjwa
Eh, nitachunga.
Hey, hiyo ni ugonjwa.
wenye
Kama uko na shida na immigration, ni ugonjwa kubwa because kazi na bila kazi, what can you do abroad?
eh, we we.
Nothing. So if he has gone and arrested that, who are we?
So now this has cleared the lie that people were saying that they saw Uka in Kenya.
All we can do is well.
It was a lie. That was a lie.
Wacha
And you know what?
So let us just remove that. Wenye walikuja kusema waliona Uka Kenya, hiyo ni uongo.
And also Diana, all the whole of
Hiyo ni
uwe nimerudi nyuma. Chambers, kumaanisha bibi yake hakumpea papers, amejitafutia mwenyewe. He had to do that for his papers. Ala, na asipoenda hizo the other training bado atapewa tu.
Itakuwa easy. Wow. Hey, that's a smart move. Hauka akili. He's a businessman.
Diana, kama pepa inaenda tu kutoka hivi, anakuthreaten, "I'm going to cancel it if you don't add another $10,000."
Anaka Listen, Eva K, siku ya interview yenye mnafaa kwenda in class, kazi yako ni kukula tu na kuchuna
Unachukua loan.
Thank you, Kadi.
watoto wengine. I used to like baby class a lot.
Wow, that's nice.
Sasa alafu from baby class mlikuwa mnaingia wapi? After baby class kulikuwa na play group. Eh?
Nimerudi nyuma.
Ebu adini hizo weeks zinaingiana.
Yeah. Definitely he was, no, definitely.
Yes. Yeah.
He's been gone for about 2 months. And you know what?
Yeah.
Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa ya immigration.
Tuliachia hapo eh.
Ya watu malate.
Hey, hiyo ni ugonjwa.
Ugonjwa yenye
Kama uko na shida na immigration, ni ugonjwa kubwa.
Oh,
We
Because
okay.
we.
kazi na bila kazi, what can you do abroad? Nothing. So if he has gone and arrested that, who are we?
So now this has cleared the lie that people were saying that they saw Auka in Kenya.
Thank you, Diana.
It was a lie.
Oh, wow.
That was a lie. So let us just remove that.
And you know what?
Wenye walikuja kusema
Yaani si ni mwerevu. Unajua vile kusumbuana na mabibi ni gumu. Thank you, Diana. Thank you so so much. Mnaona watu wazuri vile wananivishia. Thank you so much, Diana. Barikiwe sana. Eh. Hey, he's smart.
Waliona Auka Kenya, hiyo ni uongo.
And also Diana, all the whole of TikTok was speculating.
So,
Kila mtu TikTok yote ilikuwa ina speculate.
No, Eva K, even us we were speculating, but me I was very clear when someone came to write here, nilisema Auka was on a 2-year green card conditional, conditions needed to be removed. There is no way he would be in Kenya for more than 6 months. That's what I said. Na mtu akakuja kusema ako military, sijui ameingia kwa military. Nikasema kama ameingia military, it's definitely to save himself
Na unajua saa zingine unajua marafiki zake ndio walikuwa wanatoa hiyo umbea ya military, but most of the time maybe the people who knew hawakuwa na voice na hakuna mtu anataka kujitokeza aseme ukweli, but unaona hizo pseudo zinakuanga za marafiki. Ule tu unafikiri nimemwambia chini ya maji na hata sema wao ndio wanafunguanga pseudo kupeana chai yako.
From paperwork. And that is exactly what he has done. It means alijua wale wa ule mama bibi yake haendi kutoa conditions kwa karatasi zake. So he chose another different path yenye hata tegemea mwanamke yoyote, because hapo ukiolewa na mtu unamtegemea kwa makaratasi yako. Upate green card lazima uende interview. Conditions kutolewa lazima uende interview. Hii ndio the easiest path for Auka, and that was a smart move. So I think that is wonderful.
Wow.
What he has done is good. Unajua. I do remember some time back, Auka was telling me, because we were talking about my daughter too in Harvard, and he was saying that he's in Harvard for a course. I think then he must have dropped that at that time. So I think aliamua kufind njia ya kupata makaratasi bila kutegemea mtu, because hapa hivi ukiolewa na mtu lazima umtegemee for so many things kwa makaratasi.
Oh, uliona? Lakini wewe hukusema.
Immigration ni disease, hauwezi kuwa na amani. Si mnaona Mambenta alikimbia akawacha nyumba yake yote, kila kitu. Because ICE ikiwa kwa matako yako, hata online huwezi, hata hii TikTok huwezi fungua.
Yaani Mabenta alitoka kabisa.
Huwezi, hauna pumzi, upumui, you are hiding all the time. And I was telling you the other day the way our women are suffering here in the hands of ma Black Americans wenye wanawatengenezea makaratasi. Unaona, uko na mashida, wanakuja kama break time kazini unadinywa, anakuja akudinye pesa yako ukipata, anakuja anachukua yote, unamlipia bills.
Thank you, Babi.
It is hell guys, si rahisi. Big Daddy angetulia apate 2 years saa ngapi, na anafikiria na mboro.
Hawezi. Huyo hawezi. Huyo kazi yake ni kufuatafuatana na wanawake.
Good morning, babi. Sasa.
Yeah, immigration inaweza fanya ujiue hata watu wengi wamejiua juu ya immigration hapa. Makaratasi inafanya watu wanajiua kila siku.
Ndio maana nimesema hiyo ndio ugonjwa tena haina tiba.
Ai, don't even
We, kama uko na immigration si mchezo.
Yeah, it's not an easy thing. Immigration si rahisi, especially I don't know, ni vile tu watu hawaelewangi. Kwanza niseme for example, kama we uko hapa na watoto wako wako Kenya, huwezi lala. You don't sleep, my dear.
Hawezi lala.
Yeah. Hey, mi nakumbuka vile nilikuwa nachizika juu ya watoto wangu and it was only hey, we especially after their dad had died. We
It must have been a terrible time for you.
Hey, we Ibake, I was not sleeping those 3 months before they arrived here. I was crazy. It was crazy. No, and the waiting.
You know what, Diana?
Mm?
We must give you your flowers. Kusecure watoto watatu waingie majuu si rahisi. It takes a lot of work, a lot of effort and a lot of money. It's very expensive.
Mm-hmm. They watu wanaongea tu because they don't know. No joke.
Chobani, papers are stressful more than being broke. Absolutely.
Hey, papers are stressful. Heri ukae njaa na ukue broke, lakini usikose makaratasi, guys.
Ukosa makaratasi.
Hii America, heri ukue homeless lakini usikue without papers. I'm telling you.
Na si Amerika pekee, it is anywhere in the world.
Mm? Karatasi.
Unajua hata kama ni kubaya, ukikuwa na karatasi unaweza enda ufanye kazi. Imagine if you can't work, you are stuck.
Unajua ukiwa na makaratasi unaweza ingia mahali ufanye kazi tena upate. Unajua kuna hizi jobs zenye unaona wanaandika hapo kwa maukuta hiring, hiring. Unaenda unakuwa hired on the spot. Unaenda unazifanya, unatafuta kwingine tena unakuwa hired on the spot. Unajua bora uko na gari, utalala kwa gari yako na unaenda unafanya kazi yako asubuhi. Kama kwanza uko peke yako, unaendanga unaoga huko sijui kwa magym, alafu unarudi unaingia tena kazini unalala kwa gari.
Hapo sasa.
Yeah,
Wow.
Yes, wise ma'am, even government benefits.
people do that. Yeah, people do that here a lot. I've seen people huko wanalala Walmart wengi, watu wako kwa magari. Asubuhi ikifika wanakuja kwa gym.
Can you imagine?
Ukienda kwa gym unawaona. They have signed up for the gym, but they are coming there just to shower. Unaona, analipa $20 per month kuoga.
Kuoga, yeah.
Wanakuja wanaoga, unawaona wamejipanga, wanakuja wanaoga, wanachange, anatoka kwa bathroom kama amevaa scrubs, anaenda kazini.
Wow.
Smart Pendo, I was going through hell na papers ikabidi niolewe. I hope and pray that ulifanya vizuri.
Ah, afadhali ulipata bwana, my dear. Wengine wanaenda through, yeah, wengine wanaenda through hell na hawapati wa bwana.
Yeah.
Eh,
Hawapati ama they get the worst husbands ever. Ni kina nani huyu forward ni nani? Shuka, mtatuonesha nini? Utatuonesha kuma hapa. Toka. Hatukujui. Eh, koma. Nani, hebu funga guest yako wewe.
ni baridi.
Ama Forward ni mtu wa Mama Lari, Minla.
Ah, hapana, ukitaka kupanda hapo unaandika hapo chini. Nimesikia sahii mko na maneno mnapanda maguest za watu mnatuonesha vitu za ajabu ajabu, watu wanapoteza makaunti.
Eh, wanaonyesha tususu. Mchunge platform zenu.
Mtu kome. Eh. Mamlaka, hebu funga guest yako, hebu ngoja nione kama funga jameni. Ah. Na mbona bila wamenini? Kuna mtu alipata HIV for papers. Yes, it happens.
Maskini.
Inafanyika. Wengine pia wanapigwa kila siku juu ya makaratasi. Imagine kuna mtu amekuweka, unamlipia nyumba na unalipa pia penye unaishi. Me, I know so many ladies that have not been able to live in their own homes.
Can you imagine?
Wanalipia watu wenye wanawatengenezea makaratasi, imagine. Wanawalipia nyumba.
And on top of it, Diana, kama paper inaenda tu kutoka hivi, anakuthreaten, "I'm going to cancel it if you don't add another $10,000."
Anaka listen, Eva K, siku ya interview
Unachukua loan.
Basi watu ni wabaya.
yenye unafaa kwenda interview kwa immigration, anakataa kushika simu, amekuzimia simu, anakupigia na namba ingine eti umtumie $5,000.
You're welcome, Winnie. Lipa ushuru basi.
Kama utatuma hiyo pesa Hakuna vile anakuja interview.
Can you imagine?
And this interview means a lot to you. You have to be there. You have to show up.
Obviously.
Ama anafika tu kwa interview na anasema, "I don't wanna talk today." Imagine, na ni bwana yako.
Imagine. They do it.
Anasema, anaambia my immigration officers that I'm not interested in talking today. Eh?
Alafu unajua they straight away hiyo ishaweka doubt, so they are going to scrutinize your marriage closely.
Si ndio? The next letter you are getting, the next letter you are getting ni nini? Intention to deny. Haulali, ibakei, huwezi lala,
Oh,
kichwa yako inaruka. Unaona? Yeah, in that moment of desperation, ule pia sasa anakuambia, "Oh, it's okay, we are going to fix it." Umetoa tena pesa zako unampea.
Alafu unajua saa zingine they, I don't know about whether they do it in your country, but years ago here in the UK, but I'm talking years ago, they would visit your property. Maybe oh, wanakuja, so wakikuja
They still do. They still do impromptu. They do.
Imagine wakikuja hapo pia unajua utaangusha makago ukitaka utaki, lazima huyo mtu atalala na wewe.
Let me tell you, let me tell you, not even that. No, the immigration officers will not come ati wakutaka kulala na wewe. They'll never. Immigration officers wanakuja wanaongea na jirani. "Oh, habari zenu mzuri. Ah, nilikuwa natafuta huyu jirani yenu hapa anaitwa Diana. Ah, nasikia Diana ako na watoto watatu. Oh, kwani watoto wake wameenda shule wote?" Ati ai, nani amekwambia Diana ako na watoto? Hajai kuwa na watoto, hata hajai olewa. Eh? Kwani hayuko married? Ah, hapana, hayuko married. Yeye huishi tu peke yake. Uko sure hakuna mwanaume anaishi hapa? Hapana, hakuna. Hata ukikuja hapa Saturday ama Sunday utapata hakuna. Hakunanga mwanaume anaishi hapa. Yeye huishi tu peke yake. Hebu niambie. Ukishasema hivyo, hao watu wa immigration washachukua the information they need. Wanakaa hapo tena kidogo, wanakuangalia, wanaweza kaa hata kwa kiti, waangalie movements zako. Wanaona ukikuja asubuhi unatoka. Siku ya birthday yako pia wanaweza kutime uone kama ulifanya anything na huyo bwanako.
Guy.
Hakuna. Birthday ya bwana pia wana time waone kama unafanya anything. Hakuna. Siku yenye mlioleka, one year anniversary, wanaweza kuja waone kama you have anything going on. Zero.
Upate hakuna guy.
Ai, ukienda siku ile mnaenda ati mnaenda kwa interview, wanawaambia sisi tulikuwa huku kwenu, tulipitia huko kwenu, ati birthday yako ulicelebrate. Unajua utawaambia mlikuwa pamoja eh. Na unajua they already know you are not together, so wanawaambia anyway, on your birthday you are not even home, and your birthday nyinyi wote hamkuwa pamoja, huyu alikuwa huku, wewe ulikuwa huku. Hiyo ndo vile wanakunya kunyama, nini wanakudeny tena. Hiyo unajua wanakuwa naandikanga ati as immigration fraud, which means unaingia deportation immediately.
Kabisa. So on that note, we send peace and light to any of our brothers and sisters who are still on that journey. Stay safe, be smart, and make sure you secure that thing.
Sahii ukiangalia vizuri hata hapa TikTok, a lot of Kenyans walitoka TikTok, hata Facebook, story ya immigration. People left because immigration, you can't be that vocal kama makaratasi zako bado zimekwama. All these things zenye watu wanasema mara VAWA mara nini, siku hizi all these remedies that were there before that you could use zimekuwa very difficult. You need to prove a lot. You need to go out of your way to prove your case way more than what used to happen. Unaona hata kitambo ungefika hapa Amerika, ukiingia tu kwa port of entry unaanguka na unaanza kulia eti usaidiwe, eti bwanako atakuua, huwezi rudi Kenya, na wanakusaidia. Siku hizi hakuna, huwezi kuambia eti bwanako anataka kuua, huwezi rudi Kenya. Hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.